Ambavyo vimetajwa kwa urefu. Mheshimiwa Spika, pamoja na hatua nilizozibainisha hapo juu, nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kurekebisha kipengele cha kwanza cha sehemu B ya jedwali la 5 la sheria ya usimamizi wa forodha ili kujumuisha karatasi zilizotumika kutolea hati ya kupandia boarding pass kama nilivyosema awali kwenye wigo wa misamaha ushuru wa forodha. Mheshimiwa Spika, nchi wanachama vile vile zimekubaliana kurekebisha kipengele cha 20 cha sehemu B ya jedwali la 5 la sheria ya usimamizi wa forodha ili kutambua mamlaka zote zinazosimamia majanga katika nchi wanachama wa jumuiya kwa ajili ya kuwezesha au kurahisisha utoaji wa misamaha ya ushuru wa forodha kwa bidhaa zinazoingizwa nchini kwa lengo la kutatua majanga yanapojitokeza. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2025 tulifahamisha Bunge kuwa nchi wanachama zilikubaliana kuanzisha kanuni za uongereshaji na uzalishaji wa bidhaa za Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwamba utekelezaji wa kanuni hizo ulipangwa kuanza tarehe 1 Julai mwaka 2026. Kanuni husika zinalenga kutoa mwongozo wa uzalishaji na usimamizi wa skimu za uunganishaji na uzalishaji wa bidhaa ndani ya nchi wanachama ili kuongeza uzalishaji wa bidhaa ndani ya nchi wanachama na kuongeza matumizi ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, mkutano wa mashauriano kabla ya bajeti wa mawaziri wa fedha umekubaliana kusogeza mbele utekelezaji wa kanuni husika hadi tarehe 1 Julai mwaka 2027 ili kutoa fursa kwa viwanda vya ndani kujipanga na kuanza uzalishaji wa bidhaa zinazopaswa kuzalishwa ndani ya jumuiya ambazo hazitopata nafuu ya ushuru wa forodha endapo zitaagizwa kutoka nje ya jumuiya. Mheshimiwa Spika, ninapenda kulifahamisha Bunge lako tukufu pamoja na wananchi kwamba kwa ujumla kuwa Novemba mwaka 2025 nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zilikubaliana kuweka viwango maalum vya ushuru wa forodha kwenye baadhi ya bidhaa ikiwemo vilainishi, hamira, karatasi zinazotumika kuchapisha na kutolea nakala kwa lengo la kulinda viwanda vya ndani na jumuiya pamoja na kudhibiti udanganyifu wa thamani halisi. Viwango vipya vya ushuru wa forodha vyokubalika ambavyo vinategemewa kuanza kutekelezwa kuanzia tarehe 1 Julai ni kama ifuatavyo: mosi, asilimia 25 au dola za Marekani 0.46 kwa lita kutegemea kiwango kitakachokuwa kikubwa kwenye vilainishi vinatambulika kwenye HS code iliyotajwa badala ya kiwango cha asilimia 25 pekee. Asilimia 25 au dola za Marekani 660 kwa tani kutegemea kiwango kitakachokuwa kikubwa kwenye hamira inayotambulika kwenye HS code iliyotajwa badala ya kiwango cha asilimia 25 pekee. Asilimia 25 au dola za Marekani 200 kwa tani kutegemea kiwango kitakachokuwa kikubwa kwenye karatasi zinazotumika kuchapishia na kutolea nakala zinazotambulika kwa HS code iliyotajwa badala ya asilimia 25 pekee. Na nne, asilimia 10 au dola za Marekani 80 kwa tani kutegemea kiwango kitakachokuwa kikubwa kwenye karatasi zinazotumika kuchapishia au kutolea nakala zinazotambulika kwenye HS code iliyotajwa badala ya kiwango cha asilimia 10 pekee. Mheshimiwa Spika, hatua hizi kwa pamoja natarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi bilioni 408.97. Kanuni za sheria ya Wakala wa Vipimo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, inapendekezwa kufanya marekebisho kwenye kanuni za sheria ya Wakala wa Vipimo mwaka 2025 ili kuongeza ada ya uhakiki wa mafuta kutoka shilingi 0.15 kwa kila lita ya mafuta hadi shilingi 1 kwa lita ya mafuta. Lengo la hatua hii ni kuongeza mapato ya Wakala wa Vipimo kwa ajili ya kugharamia ununuzi wa vifaa vya kisasa vya udhibiti vinavyoendana na ukuaji wa teknolojia hususan katika tasnia ya biashara ya mafuta na hivyo kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa jukumu lake la uhakiki wa vipimo. Aidha, matumizi ya fedha yanayotokana na ada husika yatafanyika baada ya kupata ridhaa ya mlipaji mkuu wa serikali kufuatia kuwasilishwa kwa mpango kazi wa matumizi hayo. Hatua hii inatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi bilioni 21.96. Kanuni za sheria ya usajili na utambuzi wa watu mwaka 2014. Mheshimiwa Spika, kumejitokeza mahitaji ya mara kwa mara ya taarifa kutoka NIDA yanayosababisha gharama kubwa ya uendeshaji. Hivyo napendekezwa kufanya marekebisho kwenye kanuni za sheria ya usajili wa utambuzi wa watu katika kanzidata ya NIDA kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Taarifa hizo ni pamoja na majina ya wazazi, shule aliyosoma, namba ya simu na taarifa nyingine zilizopo katika kanzidata ya mamlaka. Aidha, kwa mwananchi atakayehitaji kupatiwa nakala ya taarifa hizo atalipia ada ya shilingi 1000. Lengo la hatua hii ni kugharamia utoaji wa huduma hizo na kuongeza ufanisi wa mamlaka ya NIDA. Hatua hii inatarajia kuongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 734.4.
Kanuni na sheria ya usalama barabarani za mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwepo mfuko maalum wa kulipia mfumo